Yes, mtazamaji wa VOT Media, tuko jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya mechi ya watani wa jadi soka la Bongo. Mnyama Simba Lunyas yuko uwanjani leo dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Niko na mashabiki wa Simba na Yanga kuzungumza nao kuelekea kwenye mchezo husika, japo wengi wao wamevaa jezi za timu ya taifa, lakini wana usimba na uyanga ndani yake. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kulike, comment, share. Tuzungumze hapa na wadau kwa namna moja ama nyingine. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Petro Mayunga.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba dam dam.
Shabiki wa mnyama Simba Lunyas.
Ndio.
Leo mtakubali kufungwa mara ya tatu kweli?
Hapana. Tunawapiga tisa.
Tisa.
Yaani tisa.
Tisa, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa.
Yaani alafu ikiwezekana tunaweza tukapiga 10 hilo la nyongeza hilo. Yaani 10 tunapiga nyongeza hiyo ndio inafika 10. Tunalipiza kisasi cha mwaka jana.
Okay.
Tunalipiza na cha mwaka huu na faida juu.
Au ogopi wale wana nyota kama kina Aziz Ki Stefan, kina Pacome, kina Prince Dube, wana kina Khalid Aucho, hawakutishi na wamekufunga mara tatu. Unakuja na kiburi cha kusema mtawafunga tisa?
Ah, hawa wanitishi kwa sababu nimesajili sasa hivi, nimesajili. Sio kama mwaka jana. Huu mwaka ni mwingine. Huu mwaka ni wangu. Wewe uogopi? Unamuona Mavambo akitulia pale. Eh?
Ni hatari.
Ni hatari.
Wanasema hiyo wewe uogopi ni ya kwao.
Eh, ubaya ubwela.
Bwana, tuzungumze na shabiki mwingine. Habari kwako?
Salama kabisa.
Vipi ndugu yangu?
Yuko poa.
Unaitwa nani?
Joseph Magirumbushi.
Bwana, dabi unaionaje hii dabi? Hii dabi unaionaje?
Dabi ngumu. Ila siku zote najua wananchi tupo safi. Lazima tumkande tena.
Yeye anasema anawafunga goli 9, mkicheza ni 10.
No, sio ndondo hii. Hii ligi kuu. She tunapiga 3 bila.
3 bila.
Yeah.
Amkubali kufungwa mara ya tatu?
Ah, sisi tuna kikosi kizuri. Wenyewe bado wanajijenga. Bado wanajijenga.
Yeye anayejijenga Simba Yanga.
Ya, Simba.
Okay. Kwa mnapiga 3?
3.
3 kabisa hizi.
Ya, zinawatosha sana. Goli la kwanza Maxi, la pili Dube. Mzee mwenyewe anamaliza pale Chama.
Clatous anawafunga waajiri wake wa zamani.
Yeah.
So anasema Clatous mzee yule?
Ah, yule sio mzee, mzee kijana. Si mnamuona mbio zake sasa hivi anavyokimbia kama farasi wa vita vile.
Yaani sasa hivi anakimbia kuliko alivyokuwa Msimbazi kule.
Yeah.
Bwana shabiki wa Yanga anasema bana wale anakwenda kuwafunga 3 na Chama anafunga. Wewe unasemaje bana?
Ah, ujue bwana mpira ni mchezo wa miguu, sawa?
Okay.
Uwezo ukasema sisi Yanga tunafungwa 9, sawa?
Imekuuma sana hiyo. Yaani ulivyosikia unafungwa 9 ukatafakari, ukaumia.
Ule sio mpira wa rede, ule sio mpira wa rede wala mpira wa kikapu, sawa? Ule mpira wa miguu, wanaume 22 wanaenda kupambana pale uwanjani. So ujue mpira wa miguu, sawa, ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa, mwenzako akipata nafasi anakuadhibu, sawa? Kwa hiyo tusiende uwanjani kwamba tuna matokeo. Yaani unaenda uwanjani matokeo unayapata pale. Chochote kinaweza kukatokea muda wowote.
Okay.
Sawa.
Ila 9 ndio zimekuuma.
Hamna.
Ila kuna timu zinafungwaga 9 huko 10 na ngapi? Bayern ashafunga mtu 10 na 20 kabisa.
Kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Yanga tupo kwenye form. Yanga tupo kwenye form nzuri, tuna performance nzuri, ukianza kufuatilia msimu juzi, msimu jana tupo vizuri, sawa. Lakini Simba sawa amejipata, unajua bro kweli nao mzuri, sawa. Simba wameshajipata, sawa. Lakini Yanga tupo kwenye form, kwa hiyo matokeo yoyote yanaweza katokea muda wowote. Umeona? Kwa hiyo tusiende na matokeo uwanjani.
Kuna taarifa inasema kwamba bwana Baka atakosekana. Hizo umezisikia za Ibrahim Bacca Abdullah?
Baka sio shida kwa sababu Yanga tuna wachezaji wengi. Umeona? Na performance, uwezo wa mtu mmoja mmoja pale Yanga ni mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mchezaji mmoja akikosekana kwamba ndo hatuwezi tukapata matokeo mazuri, sio kweli. Mbona pale kwenye kuna yao yao kule fullback zipo za kutosha, kuna yao yao Boka.
Shadrack Boka.
Wachezaji wapo pale wakina Dickson Job. Unaona? Kwa hiyo Mwamnyeto
Kina Mwamnyeto. Wanamuita Maguire sasa hivi.
Hatujai kuwaza sisi hapa. Yaani kuhusiana na swala la kuogopa hamna, sisi tunajiamini kwa sababu timu yetu ipo kwenye form nzuri.
Bana tusubiri. Kwa hiyo wao fungu 9.
9 ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unawafunga ngapi?
Yaani Simba kuwafunga imezidi sana 2. Umeona? Kwa sababu Simba washajipata sasa hivi na sisi ndio tupo kwenye form. Kwa hiyo Magoli mawili, la kwanza atafunga Prince Dube, sawa, na la tatu la pili atakuja kufunga Stephane Aziz Ki.
Aziz ataendelea kuwafunga tu.
Lazima wafunge.
Mchezaji gani wa Simba unamuogopa? Tuongee sauti ya chini. Mchezaji wa Simba ambaye unamuogopa yeye.
Pale mimi namuogopa Joseph Mutale. Yule jamaa Ana Yule Ana ubaya yule.
Yule Mutale ana balaa? SGR ile. Joshua Mutale. Wala shabiki wake anasema na Joshua Mutale ana balaa, ana balaa. Ndugu yangu vipi? Uko sawa?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Bernard Nzungu Matias.
Bernard Nzungu Matias. Shabiki wa Yanga Simba?
Yanga.
Nyie mnasemaje bwana? Kuna shabiki wa Simba hapa amekuja akazungumza akasema mnakula 9 hadi 10.
Hiyo haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani? Si mpira ndugu yangu?
Wewe. Pale nyuma tumepanga kikosi kizuri sana pale nyuma. Hawezi akapita.
Kikosi kizuri cha kina nani hicho?
Kuna Baka, kuna Boka, kuna Dickson Job, kuna Yao Yao. Pale hawezi akapita pale.
Okay. Kwa hizo 9 anazosema 10 anajisemea.
Hizo za kusema tu hizo. Mpira dakika 90. Pinzani kicheza vibaya napita naye.
Kwa hiyo wewe utampiga ngapi mtani?
Hapo mtani lazima ale 3 kuanzia hapo.
3 kuanzia 3. Zinaweza zikafika 4.
Akijichanganya zinaendelea.
Mpaka ngapi?
Kulingana na makosa yake sasa.
Hii ni kulingana na mchanganyo wake atakavyojichanganya.
Akijichanganya tunaendelea. Tunaendelea kufunga.
Bwana, tusubiri mechi ipigwe.
Sawa sawa.
Asa shabiki mwingine huyu hapa, shabiki mwingine huyu hapa tuzungumze naye kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Unaitwa nani?
Naitwa Daniel.
Hii nakushikia kabisa, ondoa shaka. Joka joka huku. Unaitwa nani?
Daniel.
Shabiki wa timu gani?
Mimi Mwananchi.
Mwananchi. Mechi ya leo vipi leo? Mbona kama pressure ni kubwa hivi?
Kijichanganya mnyama. 5G zinamrudia vile vile. 5G lazima apigwe.
Anapigwa tena 5 hajakaa vizuri hata kidonda kijapona kile.
Anagongwa. Maana Mwananchi sio mchezo.
Nyie mmewafunga 5 mwaka gani?
Kumfunga? Si mwaka jana.
Mwaka jana. Ilipita miaka mingi toka 2012. Toka 2012 mmekuja mkawafunga 5. Unaona kama itahitajika muda mrefu kuja kuwafunga tena goli nyingi?
Hamna, leo hiyo wakijichanganya wakiingia kwenye mfumo zinawarudia zile zile tena.
Okay.
Maana Yanga ni moto mwingine. Ile inaitwa Bayern Munich.
Ile ni Bayern ya Bongo.
Bayern ya Bongo ukijichanganya.
Hatari. Hivyo wachezaji gani ambao Simba anatakiwa wachunge sana pale Yanga?
Wachezaji wa kuchungwa pale Simba? Pale inabidi Mkwala aangaliwe sana na yule Fernandi Mavambo inabidi achungwe sana pale.
Okay. Wachezaji wa kuchungwa Na wachezaji hatari wa Yanga?
Wa kuchungwa sana pale. Baba Pacome.
Au wote?
Kwanza ya Mwananchi kila mtu anafunga. Kuanzia beki, yani sio nani, kila mtu anafunga ni Yanga pale.
Wewe umetokea wapi kuja kutazama hii dabi?
Mimi nimetoka Njombe.
Kutoka Njombe mpaka hapa kuja kutazama Yanga. Ukifungwa unarudije?
Mi fresh kwa sababu mpira una matokeo matatu. Inabidi nikubali kuna kufungwa, kuna kutoa sare nini. Yote ni matokeo, inabidi uyapokee.
Okay. Kwa hiyo unawapiga ngapi leo?
5G.
Bana, 5 tena. Bana 5 nyingine. Tumalize na ndugu yetu mwingine hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Gai.
Bana Gai, unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Rukwa Sumbawanga.
Rukwa Sumbawanga. Anasemaga kule ni wachawi. Ni kweli Rukwa ni wachawi?
Yawezekana kuwa wachawi, maana mchawi hawezi kutambua mchawi pasipokuwa yeye mchawi.
Sasa wanasemaga tu ule ukanda namna gani vipi kule?
Ili unitambue kuwa mchawi inatakiwa na wewe mchawi.
Kwa hiyo mchawi anamtambua mchawi. Kwa hiyo unataka kusema mimi mchawi pia?
Yawezekana.
Labda mchawi wa soka kama Messi.
Hapana.
Mechi ya leo unaizungumziaje na shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa klabu ya Yanga. Mchezo wa leo unavyozungumzia au hakika Simba nalala.
Simba nalala.
Ndio.
Mwana Simba anasema mnakula 9 hadi 10, mwana Yanga anasema mnawafunga 5, mwingine anasema mnawafunga 3. Wewe unasema mnawafunga ngapi hawa Simba?
Simba tunawafunga goli 3.
3.
Ndio.
Wafungaji?
Wafungaji hapo patakuwa pagumu kidogo maana kila mtu anafunga.
Yani Yanga kila mmoja anafunga.
Hata beki anafunga saa hizi.
Kina Baka wanafunga.
Unaona Baka yupo pale, yupo na goli zake pale. Kwa kila mtu anafunga. Hata leo golikipa anaenda kufunga.
Yaani Diarra wafunge Simba?
Yawezekana, maana Simba wanafunguka. Na wanafungwa pia.
Bana.
Ndio.
Hivi ushawahi kuja kushuhudia dabi yote hapa da?
Hapana, ni mara ya kwanza yangu kwanza kuikanyaga da na kwenda kuishuhudia dabi moja kwa moja.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana kufika mahali hapa na kufika kwa bahati kama hiyo ya kutazama mchezo wa Simba na Yanga.
Kwa leo utashangilia sana.
Nitashangilia ipasavyo.
Ila nikipata matokeo ndipo nitashangilia zaidi.
Sasa shabiki unatakiwa ushangilia hata kama timu haijapata matokeo.
Hapo nitakuwa nashangilia uwezo wa wachezaji jinsi wanavyocheza, lakini
Lakini Mavambo, akina nani, akina Pacome.
Wakina Pacome wale tunamweka pale Khalid Aucho, unaona. Kwa hiyo wapo kibao hivi wa kuwashangilia, lakini furaha zaidi nikashinde mechi.
Hivi mchezaji mmoja wa Simba ukiambiwa wewe unafanya usajili pale, engineer amekwambia mchukue mchezaji mmoja wa Simba nalipa hela aje acheze Yanga, unamchukua nani?
Moja kwa moja mchukua Debora Mavambo.
Ah, Fernandez.
Ndio.
Bana, kila la heri, tukutane uwanjani ndugu yangu.
Asante sana.
Bwana mtazamaji wa VOT Media, hao ni mashabiki wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Young Africans wakizungumza kuhusiana na maandalizi ya pambano la dabi siku ya hivi leo. Mechi ni saa 11 kamili za jioni. Tutakupa matokeo pia, unaweza pata nafasi ya kujua kile ambacho kinaendelea. Asante, endelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Wakati mwema.